Kama ilivyo kawaida akilini na ukweli kuwa Muhimbili ndio hospitali ya taifa ya Tanzania. Lakini je, unajua ukweli wa mambo kuhusu mzizi au asili ya hospitali hiyo? Basi leo ungana nami msimulizi wako Edward Mbaga nikupe historia fupi kuhusu asili ya hospitali ya Muhimbili. Basi hapo nyuma miaka 1852 alikuja bwana mmoja alijulikana kama Sheikh Sewa Haji Paroo akitokea mji wa Buj na Kuch na kufika moja kwa moja hadi visiwa vya Zanzibar. Hapo ndipo alipoweka makazi yake na kuweza kufungua maduka ya biashara na bidhaa mbalimbali. Hakuishia hapo. Mnamo mwaka 1860 akahamisha makazi yake katika mji wa kibiashara kwa miaka hiyo, yaani Bagamoyo, na kufungua duka kubwa zaidi. Pia Mwenyezi Mungu alimpa Sheikh Sewa Haji Paroo roho ya kipekee. Alipenda zaidi katika imani ya kusaidia wale wasiojiweza bila kujali dini, rangi wala kabila zao. Alinunua majengo mengi na kufanya sehemu maalum ya wale wasio na uwezo, yaani masikini, wazee, yatima na kadhalika. Huyo ndo Bwana Sewa Haji Paroo. Hakuishia katika kusaidia kwenye maisha ya watu wa kawaida, lakini pia aliweza kuwasaidia watu kiafya na kielimu pia. Aliweza kujenga mashule na hospitali kadhaa katika mji wa Mzizima ambao leo hii unaitwa Dar es Salaam. Hapo ndipo akajenga hospitali yake na kuipa jina la Sewa Haji Hospital ambayo ilikuwa ikitoa huduma zake bure bila kulipia chochote. Huo ndio ulikuwa moyo wa Sheikh Sewa Haji Paroo. Mnamo mwezi wa pili mwaka 1897 ndio mwaka ambao umauti ulipomfika Sheikh Sewa Haji Paroo. Ulikuwa ni mwaka wa majonzi na kilio miongoni mwa wakazi wa Bagamoyo na Mzizima pia, lakini haikuwa rahisi kumsahau Sheikh Sewa Haji Paroo. Katika kipindi cha miaka 1898 hadi kipindi cha mwaka 1918 hospitali ya Sewa Haji Paroo ulikuwa chini ya utawala wa kikoloni, yaani utawala wa Jerumani, na baadaye kati ya mwaka 1919 iliweza kukabidhiwa chini ya serikali ya Uingereza. Ndipo mwaka 1956 majengo yakaongezeka yaliyofunguliwa rasmi na serikali ya Uingereza na kubadilisha jina kama Dar es Salaam General Hospital, na baadaye kidogo jina likabadilishwa na kuwa la binti wa mfalme wa Uingereza Margaret, na ndipo hospitali ya Bwana Sewa Haji ikabadilishwa jina na kuwa Princess Margaret Hospital. Lakini jina hilo halikuweza kudumu kutokana na kuwa lilikuwa sio familia na Watanganyika kwa wakati huo. Basi baada ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1961 Disemba 9 ndiyo hospitali ikabadilishwa jina na kuitwa Muhimbili, ikiwa na tafsiri kutoka kabila la Kizaramo ambao ndio wenye asili ya mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki. Ni mimi msomaji wako Edward Mbaga na kusikilizwa kupitia Albano News TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.